Makao makuu ya Umoja Mataifa, NewYork, Marekani, ndani ya ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Rais wa mkutano wa 78 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa au UNGA78, Balozi Dennis Francis kutoka Trinidad and Tobago anaongozwa mbele ya ukumbi. Kisha rais wa mkutano wa 77 Csaba Kőrösi anamkabidhi rungu la kuongozea vikao. Kwa mujibu wa itifaki, sasa ni kuelekea kubadilisha bendera, kutoa bendera ya Hungary ya rais wa 77 na kuweka bendera ya Trinidad na Tobago ya rais wa mkutano wa 78 au UNGA78. Kabla ya tukio hili, Balozi Francis alikula kiapo mbele ya wajumbe wa Baraza Kuu.
I solemnly declare
Natamka wazi kuwa nitatekeleza majukumu yangu kwa uaminifu na kutekeleza kazi nilizoaminiwa kama rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa uaminifu wote, kuwajibika na kwa kujitambua.
that I shall faithfully perform my duties and exercise the functions entrusted to me as President of the General Assembly
Na nitatekeleza kazi hizi na kudhibiti mienendo yangu kwa maslahi ya Umoja wa Mataifa pekee na kwa mujibu wa chata ya Umoja wa Mataifa na kwa kanuni ya maadili ya rais wa Baraza Kuu bila kusaka au kukubali maelekezo yoyote ya utendaji wa majukumu yangu kutoka serikali yoyote au chanzo chochote kingine nje ya shirika.
in all loyalty, discretion, and and that I shall discharge these functions regulate my conduct interest of the UnitedNations only in view, and in accordance with the Charter.
E Mungu nisaidie.
So help me God.
Akihutubia baada ya kiapo,
My presidency will reflect the values of tolerance,
Balozi Francis amesema urais wake utaakisi maadili ya stahmala, ujumuishi, ushirikiano na heshima ya utu wa binadamu ambayo Trinidad na Tobago imetetea bila kutetereka kwa zaidi ya miaka 61 ya wanachama wake ndani ya Umoja wa Mataifa.
cooperation, and unwavering respect for human that Trinidad and Tobago has profoundly upheld and defended over 61 years of membership in the United